Hii ni meza ya magazeti.
Naam, habari mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye meza ya magazeti. Jina langu naitwa Leila Mary, lakini siko peke yangu leo, niko na
Victor Ford Mwakabungu. Mtazamaji, hii ni meza ya magazeti na miongoni mwa magazeti tulionao siku hii ya leo ni pamoja na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki. Kwa kwanza na gazeti Nipashe, Leila, upande wangu gazeti Nipashe limeandika kampuni ya chimba madini hifadhini. Kampuni imechimba madini hifadhini na watendaji serikalini wako njia panda.
Yes. Lazima wawe njia panda kwa sababu hifadhi zinakuwa na sheria zake na uchimbaji pia una sheria zake na una sehemu zake. Kwa hiyo obviously kama kitu kinaenda tofauti na vile ambavyo inategemewa iwe, lazima wabaki njia panda, lakini sina shaka watapata suluhu.
Kwanza ni madini gani hayo ambayo wanayachimba hifadhini? Au pembe za ndovu?
Wakitaka kufahamu zaidi taarifa hiyo iko ukurasa wa 4 katika gazeti la Nipashe.
Ukurasa wa 4. Ndio. Upande mwingine wa habari ni waziri mkuu, huyu ni waziri kumradhi, Waziri Mwigulu ataja mbinu za kukabili ushoga. Ushoga bado umekuwa gumzo nchini.
Ni kweli. Ushoga ni tabia ama ni kitu ambacho ni kinyume kwa sisi wa Afrika, yani kwa ubinadamu, lakini wapo pia watu ambao wanaamini ushoga ndio namna ya kuishi. Sasa kwa sisi Tanzania hapa kuna mivutano, kuna wapo wanaoamini kwamba ushoga uko sahihi na wapo ambao wanaamini ushoga si sahihi. Kwa hiyo serikali inakuja na kitu kimoja, yani Watanzania wote tuwe na msimamo huu mmoja.
Mmoja.
Kama tunakubali kwamba sio sahihi, sio sahihi. Kama ni sahihi, ni sahihi.
Binafsi nakubali sio sahihi, namuunga mkono Waziri Mwigulu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Nipashe. Katika habari nyingine ni JKCI ilivyookoa maisha ya kijana aliyokunywa energy. Kijana huyo mishipa ya moyo, gazeti linaandika kwamba kijana huyo mishipa ya moyo wake iliziba ghafla. Energy imezua gumzo huko mtaani.
Nadhani hii kitaalamu daktari wataleta uchambuzi kwa hili swala, kwa hiyo ninatuweka katika na sisi pia katika njia panda.
Tumtafute daktari.
Energy ya tutafute.
Daktari tumtafuta. Undani wa taarifa hiyo basi utaipata katika ukurasa wa 2. Leila, upande wangu mimi natamatisha na habari hiyo.
Katika gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema hapa, msaada wa kisheria kwa wanyonge waja.
Wanyonge waja. Ni kweli kwa sasa hivi taifa letu la Tanzania wanyonge ni wengi. Tukimzungumzia mnyonge tunamzungumzia mwanamke, tunamzungumzia mwanaume, tunamzungumzia mtoto, tunamzungumzia yoyote yule ambaye haki yake kisheria inakandamizwa.
Yes.
Sasa serikali naona imeshaanzisha mchakato huo kupitia Wizara ya Katiba na Sheria. Wameanzisha chombo maalum ambacho kimepewa jina la Mheshimiwa Rais kwamba Samia Legal Aid Campaign, ambayo sasa itakuja kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanakutana na changamoto mbalimbali. Nadhani sasa hapa yale mambo ya ukatili kwa wanawake na watoto, hapo utakuwa umeshapata mkunaji wake.
Na wakati huu tunaelekea katika tamasha la Zuchu Ikuki tarehe 27. Nadhani haya ni mambo mazuri kuyasikia.
Leaders Club.
Taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Habari Leo.
Ndio.
Kuna taarifa nyingine hapa inasema serikali yapewa mbinu diplomasia ya uchumi.
Diplomasia ya uchumi ni kama diplomasia nyingine. Kuna diplomasia hizi zingine za siasa, diplomasia za kijamii, lakini kuna uchumi na wenyewe una diplomasia yake. Tukizungumzia diplomasia tunazungumzia serikali kwa sasa hivi inataka kuendelea kuitanua Tanzania. Tunasema tuwekeze kwenye viwanda, lakini sasa bidhaa zetu tutazipelekaje nje? Tutapelekaje Kenya?
Ndio.
Tutapelekaje Burundi? Tutapelekaje mataifa mengine? Sasa katika kuboresha diplomasia, ina maana tutatumia wale mabalozi wetu ndani ya Tanzania wanaotuwakilisha kwenye mataifa mengine huko kwa ajili ya kwenda sasa kutengeneza mbinu mbalimbali za kiuchumi. Bwana, Tanzania pale kina Manara TV wana brand yao pale wanatengeneza magari. Kwa hiyo vipi hapa Kenya tunaweza tukayaleta?
Yes.
Hayo ndio mambo ya diplomasia.
Na taarifa hiyo utaikuta katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna taarifa inayosema uongozi kazi ngumu, tuombeeni mpango.
Mpango.
Mheshimiwa Makamu wa rais.
Ni kweli kabisa, hata katika hali ya kawaida. We ni dada pale nyumbani. Dada ni kiongozi ambaye unawaongoza wadogo zako.
Unakuwa na majukumu.
Hebu niambie pale ambapo mdogo wako, wadogo zako wawili wanakuja wanalilia andazi moja. Na wote inabidi uwape kitu, yani uwape haki sawa.
Ndio.
Unatatua vipi kesi ya hivyo?
Una andazi moja. Inabidi uigawanyishe katikati kwa sababu ukiwa kiongozi unatakiwa uongoze kwa haki. Kwanza usiongoze watu kwa kuwaburuza kwa sababu wewe ni kiongozi. Kwa hiyo nadhani hapa Dr. Mpango anaona ni jukumu kubwa kwa kiongozi.
Yani jukumu kubwa. Mfano kwa sasa hivi Tanzania watu wanalia ajira.
Na sio tu
Ajira zikija wanaanza kulia umeme. Umeme unaletwa wanalia kodi. Kwa hiyo vilio haviishi. Nadhani Mpango anakutana na changamoto hizo na sio yeye peke yake, ni viongozi wote.
Yes.
Jamani, uongozi ni kazi kweli kweli. Naam, Leila.
Tuendelee mpaka hapo katika gazeti la Habari Leo. Hakuna ziada, tuangalie gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Ndio.
Kuna taarifa inayosema Rais Dr. Samia awaibua wadau usafiri wasomi. Ni kutokana na kauli yake ya kuchoshwa na ajali zitokanazo barabarani na kusababisha vifo na majeruhi lukuki. Yes.
Ndio. Mama ni mama. Rais bado ana upendo na wananchi wake. Na sio tu barabarani, katika sekta nyingi amekuwa akilia na viongozi. Tumetoka kuangalia juzi Rais Samia amelia na wafanyakazi wa serikalini, watumishi ambao wanafanya ubadhirifu wa mali za umma. Sasa hivi barabarani, unajua tunavyokaribia katikati ya mwaka kunakuwa kuna matukio mengi sana ya ajali za barabarani. Sasa naona jicho la Samia limeona mbali. Kwa hiyo tutegemee makubwa, tuangalie hapo pengine labda wasomi hao watakuja na mbinu gani kwa ajili ya kupunguza uwezekano wa ajali zile ambazo zinakuwa ni ajali ambazo zinasababishwa na uzembe barabarani.
Ndio. Taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Uhuru. Lakini hapa kuna taarifa inayosema dereva ajali ya Mbarali hatihati kufutiwa leseni. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amemtaka dereva wa kampuni ya mabasi ya Abud aliyesababisha ajali katika eneo la Mswisi wilayani Mbarali ajisalimishe haraka, la sivyo atafutiwa leseni. Hii ni kuonyesha kwamba kwa kweli tusikitike.
Tusikitike kwanza, tusikitike kwanza. Huyu dereva amekimbia. Dereva akakimbia. Sasa ajisalimishe. Dereva popote ulipo kupitia Manara TV tunakukumbusha, fata sheria bila shuruti.
Inaonekana alifanya uzembe.
Jisalimishe.
Inaonekana alifanya uzembe. Maana kuna ajali zingine sio za bahati mbaya, kuna ajali zingine ni za uzembe.
Na kitu kingine, kama uko kwenye haki unajua unakuwa confidence kwamba mimi sija, labda tairi ilipasuka yenyewe.
Yes. Kwa nini ukimbie?
Kwani ukimbie? Kwa hiyo huyu anaonekana ana kitu na hawezi kufika mbali. Dereva jisalimishe.
Basi mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada. Haya ni machache yaliyokuwa katika magazeti siku hii ya leo. Baada ya muda mfupi tutaungana na Abdul Mkenge pamoja na David Felician.
Na David Felician.
Yes.
Tukukumbushe tu tulikuwa tuna gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti Uhuru, Ukweli Daima na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki. Endelea kuwa nasi Manara TV, meza ya magazeti bado inaendelea.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini.
Asante sana Victor Ford pamoja na Leila. Zamu yetu sasa kuangazia magazeti ya michezo, na mezani kwetu tuna magazeti mawili ya kimichezo, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti, na mbele yako ni naye Abdul Mkenge Ngumijiwe. Tukianza na gazeti la Champion, anasema nyie hapa bado kwa Mkapa. Naona picha kubwa kabisa ya Fiston Mayele, lakini pembeni pale kuna 0-2 ilikuwa ugenini jana, Yanga ikishinda dhidi ya Rivers United. Mkenge,
Yanga tuseme wana robo tatu ya mwili wao tayari umeshaingia kwenye nusu fainali ya shirikisho. Ushindi wa mabao 2-0 ugenini ni mtaji mkubwa ambao unawafanya kija nyumbani, hatuwezi kusema labda ndo tayari wameshakwenda, lakini wana asilimia kubwa ya kuingia hatua nusu fainali. Mnaenda ugenini katika mechi ambayo labda mlikuwa mnahisi huenda mkapata matokeo labda ya sare ama kupoteza, lakini mnashinda na mnashinda mabao 2-0.
Na unajua ukienda ugenini ukipata ushindi wa mabao 2-0 katika mechi ambayo haihitaji pointi, inahitaji idadi nyingi ya magoli, katika nafasi gani unakuwa umejiweka. Kwa hiyo Yanga amejiweka katika nafasi nzuri, na ndio maana unaweza kumuona kwa mhariri wa Champion sema nyie hapa 2-0 bado kwa Mkapa, ambapo timu za Tanzania kwa Mkapa kama ni ngome yao. Unaweza ukatafuta hata historia huko nyuma, timu zimekuwa zikipata ushindi. Huwa inatokea mechi kama labda Jwaneng Galaxy kwa upande wa Simba, hata Yanga wenyewe kwa Rivers, hata kwa Simba tena dhidi ya wale kina Miquissone kipindi kile, lakini sio mara nyingi. Mara nyingi zaidi Simba na Yanga zinapata ushindi hapo. Kwa hiyo mimi naelewa nikisikia neno bado kwa Mkapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Habari nyingine nasema Baleke atoa kauli ya kutisha Simba Sports.
Yaani mshambuliaji kinara, na kauli kutoka Baleke inatoka kwa mtu ambaye mwana Simba anatamani kusikia. Unajua kitu akisema Baleke tofauti na akisema David au Mkenge. Yaani akisema Baleke bwana huyu anamaanisha. Wamesema kuelekea mechi yao ya marejeano dhidi ya Wydad, yani haoni wao wakienda kule labda wakiwa wanyonge, anasema wataenda kuwashambulia. Kwa hiyo ni kauli inatengeneza matumaini na haifanyi shabiki wa Simba labda ajisikie vibaya kama tumeshinda bao moja, lakini pia labda Wydad wana historia nzuri ya kushinda nyumbani kwao. Kwa hiyo ni kauli ambayo imetoka kwa mtu sahihi na pia katika wakati sahihi.
Sawa, hilo ni gazeti la Champion. Habari nyingine nasema Robertinho tumetoka, subirieni. Yaani ni kauli ambayo anawashangaa wale ambao wanasema ni kama wametoka. Lakini habari nyingine nasema Nabi anasema bado sijaridhika kabisa ushindi wa jana ule.
Nabi amesema kuongoza kundi na kushinda jana, yani kwake sio kitu kikubwa. Kitu kikubwa anataka Yanga iende mbele zaidi. Of course ndio kitu kikubwa kwa sababu ukisema tunataka sijui hapa tulipo ndio mafanikio makubwa, mimi nafikiri bado tunapaswa kwenda mbele zaidi, kwenda kuandika hizo historia ili hao wanaokuja kutokea nyuma wakija hapo, kwa mfano kama anakuja kocha mwingine ama wachezaji wengine waone bwana klabu kuna hatua iliwahi kupiga mwaka fulani, kama ambavyo leo Simba inaita makocha wengi na ina wachezaji wengi wa kigeni, lakini historia pekee ambayo inasimama ni historia mwaka 1993 Simba walicheza fainali ya mashindano ya Afrika na Stella Abidjan wakapoteza pale. Kwa hiyo ndio historia pekee ambayo inabaki, ambayo kocha alikuwa ni Abdallah King Kibadeni, mtu ambaye ni mzawa kabisa. Kwa hiyo kocha au kina Robertinho anakuja, kina Patrick Aussems, kina nani, lakini bwana ambaye historia kubwa ya klabu ambapo kuna kitu kikubwa tulilokifanya ni hiki. Kwa hiyo mwalimu akiona pale sema yes. Kwa hiyo ndo hata Nabi ambaye atakuwa anakitafuta hiko.
Sawa, tunalipa kisogo gazeti la Champion, tunaangazia gazeti la Mwanasport. Nasema 0-2, ndio sisi hao Fiston Mayele Mwamnyeto watakata, Yanga inapiga kote ya subiri.
Ni hicho ambacho tumetoka kusoma kwenye of course ya subiri kodi mpya.
Ya subiri rekodi mpya. Ndio kile kile ambacho tumezungumza. Sawa sawa.
Labda huku kitu tofauti ambacho hatujakiona hapo ni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Zile assist zake mbili zile.
Katika maajabu ya wengi kabisa, unajua sio rahisi kwa central defender kutoka nyuma kuipita phase ya midfield na kuipita phase ya midfield ama defensive na kuipita pia phase ya midfield ambayo ni attacking kwenda kuassist.
Ni kweli. Ndio. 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 Sio rahisi.
Sio kitu cha kawaida. Lakini jana amefanya kitu ambacho ukimtazama hivi unasema yes. Kwanza anastahili kuwa naoza, kuongoza wenzake, lakini pia anastahili kwa mchezaji wa Yanga. Mchezaji wa Yanga sio ukiambiwa beki kazi yako basi unajua wewe ni kuokoa tu, au labda ukiambiwa winga kazi yako labda ukimbia na kupiga majaro.
Ni kuokoa tu. Kweli.
Kuna nyakati kuna sehemu ukishasogea kiwanjani hauwezi tena kuwa na akili za beki, kwa sababu pasi ya kwanza tazama alipiga ya goli la kwanza ni pasi ambayo ni nadra pia hata kuipata kwa viungo wetu wengi wanaweza hapo katika ligi yetu. Natazama hata goli la pili the way of pasia, kama angekuwa mchezaji mwingine angelazimisha kufunga yeye, lakini ngoja nikwambie Devi, wanasema kama una nafasi ya kufunga kwa asilimia 99, Lakini pia kuna mtu ana nafasi ya kufunga kwa 100%, mpasie yule mwenye 100.
Sio pale. Ndio. Ndio.
Ndicho alichokifanya Mwamnyeto. Angeweza kuchopu hapa na angeweza hata kupiga shuti, lakini ilikuwa ni ana beti. Achokifanya yeye kiuhakika zaidi, amempasia Mayele, Mayele amefunga goli la pili, watu wanaondoka.
Ndio, habari nyingine nasema Simba Sports yaishtaki Wydad Kafu. Sijui ni nini. Ukipata nafasi gazeti la Mwanasport basi utasoma kile ambacho kimeandikwa ndani zaidi. Habari nyingine nasema jeshi kamili linaanza safari, Robertinho awachimba mkwara.
Simba wanaondoka kesho. Wanaondoka kesho kwenda Morocco. Na Robertinho achimba mkwara ndio hiyo ambayo Robertinho sijui tumetoka, subirieni. Simba wana rekodi ya kwenda kufanya hiki ambacho Robertinho anakifikiri. Ilikuwa ni 2003, na ni Afrika Kaskazini huko huko, kwa sababu rekodi Simba waliandika akiwa Misri kwa kwenda kuwatoa Zamalek. Sasa hivi wanaenda Morocco, ni ukanda huo huo. Angalau kidogo wanaenda Morocco, kwenye mkono wao kuna kitu.
Bao moja.
Achana bao moja, yani kuna kitu kwa maana rekodi. Tuliwahi kuja hapa.
Ni kweli.
Tuliwahi kuja hapa. Tulianza kufunga sisi nyumbani bao 1-0. Mechi kaja hapa mkatushambulia mkapata bao. Mechi kaenda kwenye dakika 90 hakuna mshindi, tukaenda kwenye matuta. Baada ya kwenda kwenye matuta sisi tukafuzu. Kwa hiyo kipo ambacho wanacho, ambao na faida nyingine walionayo katika benchi lao, wana mtu ambaye alicheza hiyo mechi ambaye ni Selemani Matola, ambaye kama kocha msaidizi. Kwa hiyo kipo ambacho Simba wanacho, na Matola anaweza kushare experience kwa sababu amecheza kama mchezaji Matola na anafundisha kama kocha. Uzoefu wa Matola atawapa mechi ile sisi. Kuna mzaji wetu Aba Azim Imam, kipindi kile zama kwa mtu Azim Imam alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo fullback Kapombe, mimi nakumbuka Saidi Swedi alimkaba katika vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo inaweza kidogo ikawapa nafuu kuliko mnaenda sehemu ambayo hamna chochote mlichonacho, yani mnaenda tu kama mnaenda. Kwa hiyo kwangu mimi mechi itakuwa ni ngumu, lakini mimi namuelewa Robertinho akisema hatuendi pale kama labda tumeweka mikono nyuma, labda tunaenda kusikilizia, kwa sababu ni mechi ya do or die.
Ni kweli kabisa. Tunaweka nukta kwenye gazeti la Mwanasport. Mkenge, tunapinga ukatili wa kijinsia.
Au ukatili wa kijinsia ndo mpango mzima, kwa sababu ziko familia ambazo zina changamoto, aidha kwa baba ama kwa mama ama kwa watoto. Lakini swala la ukatili tunapaswa kulikemea, na uzuri zaidi hii ndio wiki ambayo kutakuwa na hicho kilele chake pale viwanja vya Leaders Club tarehe 27 tunapaswa kwenda. Mimi nakwambia David, miongoni mwa watu ambao pia wanapitia changamoto ni pamoja na sisi wanaume, lakini tuna ile yani mimi Mkenge naendaje kusema labda mimi nimekutana cha. Kwa hiyo unabaki tu kuumia moyoni mwako. Lakini sehemu pekee ambayo utaenda kupata relief ya tatizo lako ni kujumuika pamoja katika viwanja vya Leaders tarehe 27 mpaka 29.
Na mheshimiwa?
Na atakuwepo na Mheshimiwa Gwajima.
Sawa. Tunafikia tamati kwenye upande wa usomaji wa magazeti, na tulikuwa na magazeti mawili ya michezo, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanasport. Jina langu ni David Felicia, nilikuwa na ndugu yangu Abduli Mkenge aka Ngumi Jiwe.
Hii ni meza ya magazeti.
Yes, habari za asubuhi mtazamaji wa Manara TV kutoka katika eneo hili stendi ya Makumbusho ambapo mabasi ya kwenda maeneo mbalimbali yanapatikana. Mimi ni Pablo Almas nikiwa na mwenzangu Hanya kutoka Manara TV. Tuko hapa katika kijiwe cha magazeti kuzungumza na baadhi ya mashabiki baada ya michezo miwili ya jana na juzi, Yanga dhidi ya Rivers United kutoka Nigeria na Simba Sports Club dhidi ya Wydad, mchezo uliochezwa hapa Dar es Salaam. Mzee wangu kwema?
Kwema za asubuhi.
Salamu, unaitwa nani?
Mwangurumba.
Mwangurumba. Shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Mwananchi.
Mwananchi.
Mimi ndo bingwa Afrika mtarajiwa.
Bwana, kabla hatujaruka huko kwa bingwa Afrika mtarajiwa, tunaanza na mpinzani wako siku ya Jumamosi, Simba Sports Club. Alicheza dhidi ya Wydad. Mtazamo wako nafikiri utakuwa umepata nafasi ya kuangalia mechi. Una lipi la kusema?
Nimeangalia mechi zote mbili.
Ndio.
Simba kajitahidi, ila alipofikia ndo nafikiri mwisho.
Kwa nini?
Kwa sababu wale watu si watu wazuri. Akirudi kule Rabati Morocco anaweza kala mkono.
Biashara imeisha. Yaani Afrika Mashariki na Kati nafikiri timu inayobaki ni moja tu.
Wana mchezaji kama Baleke ambaye anaonekana anakuja kwenye form sana, Kibu Dennis. Huoni kwamba wanaweza akafanya maajabu?
Wazuri, lakini sio kwa sababu kwa mipira, kwa sababu ya uzuri wao huwezi ukamwangalia mtu kwa mechi moja kwa kuifunga Yanga tu. Nafikiri ndio huo uzuri unaonekana. Unaona? Na ukumbuke Yanga amemfunga Simba miaka 4.
Ndio.
Ndio akaja akamfunga hiyo juzi. Wale watoto bado itakiwa tuwaangalie, lakini kule biashara hapa ndio mwisho.
Kisasi ni haki. Yanga amelipa kisasi pasavyo kwa Rivers United.
Bado tutalipa vizuri Jumapili. Kwa sasa hivi bado walitupiga ndani na nje. Moja moja. Sisi tunawapiga kule, tunapiga 2 hapa tunapiga 4, kwa tunapiga 6.
Rivers hii
Hii tunaipiga 6 jumla.
unaona kuna nafasi ya Fiston Kalala Mayele kuchukua kiatu?
Ana nafasi na kuwa mchezaji bora wa Afrika. Sio kiatu tu. Anakuwa striker bora Afrika. Afrika nzima.
Kipi hasa kinawapa jeuri nyinyi mashabiki wa Young Africa?
Mpira unaonekana, alisema Juma Mgunda kocha wa Simba kuwa mpira ni mchezo ambao kila mtu anaona. Na napenda sana kauli ya Juma Mgunda.
Ndio.
Hakuna hatusimulii gizani, kila wewe mwenyewe umeangalia mpira. Watu wameweka mpira chini wanafunga. Yanga ile bora kutana na treni iliyoferi kuliko Yanga ile.
Bwana. Yaani ni vitisho.
Ni vitisho, nakwambia ukweli.
Kwa hiyo
Tunachukua ubingwa wa Afrika, tunachukua ubingwa wa Tanzania na ubingwa wa Azam.
Makombe matatu.
Matatu.
Kipi hasa unaona kwamba kinaifanya uione Yanga hii kwenda hadi fainali? Maana ukivuka hapa unaweza ukakutana na Pyramids. Unaona bado nafasi ipo wazi kwa Young Africans?
Nachukua ubingwa kabisa. Pyramid nampiga, naingia fainali, nachukua ubingwa. Mama sasa kwa mara kwanza Afrika Mashariki Yanga analeta kikombe hapa.
Wapi ulifeli kwa mtani?
Niliferi huko nyuma kwa mtani. Kwa mtani hapa ni uchawi. Hapa ni uchawi. Mayele kwa ni mpira.
Alikuwa anaona nini?
Anaona giza tu. Walituzidi wenzetu, walituzidi uchawi, sio mpira.
Shukrani sana.
Asante.
Wala mtazamaji wa Manara TV wanakuambia kwamba uchawi ndio ulizidi. Mwanangu, mambo vipi?
Poa za asubuhi basi.
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Shabiki wa timu gani?
Young Africans.
Young Africans.
Ndio baba.
Umeenjoy boli?
Mapema tu tumeenjoy boli, tulikuwa na matumaini ya kushinda lakini hatukuwa na matumaini ya kufungwa.
Matumaini ya kushinda ilikuwa ni kwa goli moja, mbili ama vipi? Maana tunaona Fiston Kalala Mayele top scorer sasa hivi katika mashindano haya.
Ni kweli top scorer, lakini matumaini ya kushinda goli mbili ilikuwa sio sana kwa sababu tuliwajua Rivers ni wagumu, wana defense mzuri, lakini kumbe wamebadilika. Mwaka huu wako simple tu. Tumewafunga mbili, wakija hapa mtaani tuwafunga zaidi ya mbili.
Kwa hiyo matarajio yako katika mechi ya Benjamin William Mkapa yako wapi?
Huyu Mayele atatetema zaidi ya mara tatu. Tuangalie mimi na wewe siku ya Jumamosi hapo.
Tukienda nje Ulaya kidogo, unashabikia timu gani?
Ulaya mimi Manchester United bwana.
Umeliona chama lako jana?
Jana nimeliona lakini da kwa shida sana mpaka matuta tumeenda finali lakini.
Unaenda kukutana na Haaland kwa mara nyingine. Alikupiga hat-trick katika EPL.
Unajua Manchester United tukiwa kwenye sehemu muhimu tunatumiaga akili sana. Angalia tumetoka kufungwa na Sevilla lakini watu hawakutumaini kama Brighton tutakaza mpaka kupata matokeo yale. Sasa tunaenda kukutana na Manchester City, ni Haaland mbele, atatusoma.
Una lipi la kumtabiria Arsenal? Maana tunaona kama gari limeshazima.
Arsenal ndo moto umeishia pale mzee. Kama treni ishazima mzee, pale imefeli. Imefeli kabisa.
Lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mechi ya dhidi ya Rivers United ambayo itapigwa Dar es Salaam?
Yanga Afrika tunaomba tu tukajaze uwanja mapema ili tuwaonyeshe kwamba sisi tuna mashabiki. Angalia jana uwanja wao, mashabiki hata 10,000 hawafiki.
Wengine wanasema mvua.
Hapana, kule mvua. Mvua kule haikunyesha na kulikuwa na joto kali sana. Jana wachezaji ukiwaona wakuperform vizuri muda wote maji, maji, maji kutokana na joto kali, lakini wakija huku wataenjoy wenyewe na mashabiki tutajaa uwanjani. Mimi wa kwanza.
Bwana, shukrani sana.
Asante kabisa.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, mimi ni Pablo Almas kutoka hapa Makumbusho katika kijiwe cha magazeti. Nimeweza kukusogezea yale yaliyojiri katika mechi mbili za jana na juzi, Young Africans dhidi ya Rivers United, Simba Sports Club dhidi ya Wydad Athletic Casablanca. Hatuna la ziada kutoka hapa Makumbusho, nikiwa na mwenzangu Hanya. Hii ni Manara TV, shukrani sana.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.